Mheshimiwa Esther Malleko, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nina maswali mawili ya nyongeza. Mwaka jana wakati Waziri wa Fedha akihitimisha bajeti ya hotuba ya bajeti mwaka 2021/22 alisema kwamba wale wote ambao wana haki ya kupata msamaha huo watapata msamaha wa kodi hiyo, lakini mpaka sasa wanaendelea kutozwa. Je, serikali haioni ni wakati mwafaka TRA na TANESCO kuweza kubadilisha mifumo hiyo ili watu hawa waendelee kupata msamaha wa kodi hiyo? Swali la pili, je, serikali ina mpango gani wa kurudisha fedha hizo ambazo wamekuwa wakiwakata watu hawa ambao tayari walikuwa wamewaahidi kwamba fedha hizo hazitaendelea kukatwa? Asante Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza ni mpongeze sana Mheshimiwa Esther Malleko, mbunge wa viti maalum mkoa wa Kilimanjaro, shemeji yangu huyu, kwa kuwatetea sana Watanzania hasa wanyonge. Utakumbuka Mheshimiwa Spika, wiki moja iliyopita alisimama kidete kuhusu ruzuku ya kahawa na serikali tumelichukua jambo hilo. Hata hili alilolileta Mheshimiwa Spika, ni kweli tulipoanza tulianza tukiwa tunaujaribisha mfumo huku tukiwa tunatekeleza sheria ya Bunge. Kwa maana hiyo ni kweli kulitokea baadhi ya watu ambao waliendelea kukatwa huku wakiwa wanastahili kusamehewa, lakini tulirekebisha kwa kiwango kikubwa mifumo hiyo. Kwa hiyo kama bado wapo ambao wamebakia wachache ambao wameendelea kukatwa, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hilo tutalifanyia kazi na nielekeze mamlaka ya mapato kufanya haraka kumalizia wale ambao bado hawajanufaika na msamaha huo. Na kwa kuwa mwaka wa fedha unakwenda kuanza, tutafanyia kazi na hilo la kimfumo ili kuweza kufanya sorting zote ili tunapoanza mwaka mpya tuwe tumekamilisha jambo hilo kikamilifu. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Swali lake la pili lilikuwa linataka kujua kama wale ambao sasa baada ya msamaha wameendelea kukatwa fedha, je, watarejeshewa zile fedha zao?
Mheshimiwa Spika, kwanza nachelea kusema kiendacho kwa mganga hakirudi kwa sababu Kilimanjaro hata waganga walishaisha. Ninachoweza kusema tu ni kwamba kwa wale ambao kumbukumbu zao zinaonesha wamekatwa na walitakiwa wasilipe, wawasiliane na mamlaka ya mapato, kwa sababu kwenye kodi huwa kuna utaratibu wa kufanya offsetting, kile ambacho ulishakilipa in advance kiweze kuwa offsetted wakati unalipa kinacho.
Asante sana.